Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu leo kwa ajili ya siku ya 10 ya mfungo wetu wa siku 40. Na leo tunaenda kuwa na somo ambalo linashikilia ibada yetu ya mfungo, ambalo kichwa chetu cha maombi ya leo kinatoka katika kile kitabu cha Isaya sura ya 62, na nitasoma ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Tunaenda kumsihi Bwana ya kwamba ndani ya mwaka huu adui zetu hawatapata nafasi ya kuila nafaka yetu, wala divai yetu haitakuwa kinywaji cha adui zetu. Nini maana yake? Ni kwamba Bwana anaenda kutubariki mwaka huu. Baraka zetu hazitaibiwa kwa namna iwayo yoyote. Adui hatacheza na baraka zetu. Ile neema ambayo Mungu ameiachilia ndani ya mwaka huu, adui hatapata nafasi nayo. Hatapata nafasi ya kwenda kuchukua faida ambayo Mungu ameiachilia ndani ya mwaka huu. Ndani ya mwaka huu Mungu anaenda kututajirisha, Mungu anaenda kutupa amani, Mungu anaenda kutupa afya. Adui hatapata nafasi, kwa sababu Mungu anapoenda kumbariki mtu, anapoenda kuachilia baraka, adui huwa anaziangalia zile baraka azichukue. Lakini Mungu amesema kwa kuapa ya kwamba hakika hataweza kuwapa adui zetu nafaka yetu tena, wala chakula chetu hakitaliwa na adui tena, wala wageni hawatakunywa divai yetu tena. Hiyo ni agano la Mungu, anaapa kwa kinywa chake. Na ndivyo ambavyo tunamwambia Mungu, divai yetu haitanywewa na adui, divai tuliyoifanyia kazi. Mshahara wako hautaliwa na adui, hautaliwa na madumadu, hautaliwa na parale, hautaliwa na nzige. Hautapata mshahara alafu yatokee magonjwa, hautapata mshahara alafu itokee tatizo, hautapata faida alafu uanze kupigwa penalty kwenye biashara zako. Haitatokea kwa sababu adui hatapata nafasi. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kumwambia Mungu, tunaomba katika mfungo wa leo, adui asipate nafasi ndani ya maisha yetu, adui asipate nafasi kwenye afya yetu, adui asipate nafasi kwenye afya za watoto wetu, adui asipate nafasi kwenye biashara zetu, kwenye kazi za mikono yetu. Ndivyo ambavyo itakuwa hivyo. Bwana anaenda kuweka walinzi kwa sababu hakutakuwa na nafasi ya uharibifu wa adui ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Nataka niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, uliyesema nasi kwa ajili ya mfungo wetu wa 10 katika siku 40 ambazo Mungu umetupa, ya kwamba hakika hautaenda kumpa adui nafaka yetu, wala divai yetu haitanywewa na adui. Ile divai ambayo tumeifanyia kazi, zile nafaka ambazo Mungu umeachilia kama baraka kwetu, adui hatapata nafasi kwazo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana hata katika mfungo wa leo ni dhahiri ya kwamba adui hataenda kupata nafasi. Roho Mtakatifu, tunapofunga na kutafuta uso wako, tunajinyenyekeza sawa sawa na kina Ezra walipofunga katika ule mto Ahava, ili wapate kujinyenyekeza, kupata njia iliyonyoka kwa ajili ya mali zao, kwa ajili yao na watoto wao. Ndivyo ambavyo Mungu aliye hai tunajinyenyekeza siku ya leo kwa ajili ya nafaka ambayo unaiachilia mwaka huu kwetu, kwa ajili ya divai ambayo unaiachilia mwaka huu kwetu. Adui hatapata nafasi ya kucheza na nafaka, hatapata nafasi ya kucheza na divai ambayo ni lugha ya rohoni ikimaanisha mbaraka unaoachilia ndani yetu. Adui hatapata nafasi katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na nguvu zote za giza na roho za kuzimu. Tunaenda kinyume na mapando na mipango yake yote ambayo adui ameiweka kinyume na maisha yetu ya mafanikio na kufanikiwa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mapando yale na mipango ile tunaenda kuiharibu. Mapando yanang'olewa na mipango inaharibika ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye Hai. Tunatamka hakutakuwa na magonjwa mwaka huu, wala hakutakuwa na magonjwa miaka inayofuata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa magonjwa mwaka huu, tunakataa magonjwa miaka inayofuata, tunakataa magonjwa kwa watoto wetu, tunakataa magonjwa kwa wenza wetu, tunakataa magonjwa kwa ndugu na jamaa zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani hatapata mamlaka, hatapata nafasi, hatapata nguvu hiyo ya kuingia na kuleta uharibifu kwetu katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa maana mafuta ya uzima yanamiminika ndani yetu, mafuta ya afya na kupona yanamiminika ndani yetu, mafuta ya kubarikiwa, divai yetu na nafaka yetu yanamiminika ndani yetu. Hakutakuwa na adui atakayebeba baraka ambao Mungu umewachilia ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka kupona wewe unayeumwa mahali unapoumwa, natamka uzima wakati huu. Wewe unayejisikia vibaya asubuhi ya leo, natamka upokee neema. Unayejisikia msongo wa mawazo usiku kucha haujalala, ninatamka upokee neema kwa jina la Yesu Kristo, ukaifurahie nchi ya walio hai, ukaifurahie nchi na baraka zake kwa jina la Yesu. Ninatamka milango na malango kuwa wazi mbele yako na baraka zikujilie, na adui hatapata nafasi katika baraka ambayo Mungu anaiachilia ndani yako asubuhi ya leo. Adui hatapata nafasi tena kwenye afya yako, kwenye amani yako ambayo Mungu anaiachilia asubuhi ya leo. Hautaibiwa amani ambayo Mungu anaiachilia, hautaibiwa baraka ambazo Mungu anaziachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu aliye hai, nakuja mbele zako nikishukuru kwa ajili ya partners wetu wa mahali hapa, mfalme wa amani. Ninatamka mbaraka kwa ajili ya partners wetu, Mungu aliye hai, ukailinde nafaka yao, ukailinde divai yao, ukafungue milango na malango katika nafaka na divai zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa neema na rehema. Baba, asante hata kwa ajili ya wale wote ambao siku ya jana waliachilia sadaka zao kwa ajili ya ununuzi wa mic, hata tukapata kununua zile mic 5 siku ya jana. Roho Mtakatifu, vile unavyoendelea kuwagusa watu wako, endelea kuwabariki Mungu aliye hai. Natamka mbaraka kwa ajili ya wale watu ambao uliwabariki siku ya jana na walikubali na kuitikia sauti ya wito wako wa kuweza kusimama na kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kuwainua watu wengine, na kwa mbaraka wako ulioachilia kwa wale watu wa jana, unaenda kuachilia na kwa watu watakaosimama tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako kwa ajili ya prayer point za leo katika mfungo wetu wa siku ya 10, ya kwamba shetani hatapata nafasi tena, adui hatapata nafasi kwenye nafaka yako, wala hatapata nafasi kwenye divai yako. Kwa lugha nyingine, adui hatachezea baraka ambazo Mungu ameziachilia ndani yako, ambazo Mungu anaenda kutubariki kwa hizo baraka. Mungu wangu akubariki sana, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye ulifanikisha jana ununuzi wa mic katika mlima wa maombi, katika hema kutania. Tulikuwa tuna plani ya kununua mic 10 na stendi 10 na nyaya zake 10, lakini kwa jana Mungu alitupa neema ya kuwa na mic 5. Ninaamini na leo Bwana atawagusa watu wake aliowaandaa kwa ajili ya siku ya leo, na kwa kuwa Mungu ni roho, ataenda kusema na roho za watu na mioyo ya watu. Kama ndani yako unaona unasemeshwa ya kwamba ufanye, basi ujue kuna mbaraka wako umetegeshwa mahali hapo. Usiipuuzie ile sauti ya Roho Mtakatifu ambayo imekuwa ikisema ndani yako. Kwa hiyo usikae kimya pale ambapo Roho wa Bwana anakupa maelekezo kwa ajili ya mlima wa maombi na hema kukutania. Kwa wewe ambaye labda ndio unasikia kwa sasa, tuna maiki zetu ni shilingi 60,000 maiki moja. Japo jana tulikuwa tumedhani hivyo, lakini tulienda kuzipata maiki nzuri zaidi kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo nilitangaza jana 60,000, lakini zilinunuliwa kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo vile Bwana atakavyokugusa. Na pia stendi zetu tulidhani ni shilingi 60,000 nazo, lakini zilizopatikana nzuri ni za 100,000. Sasa bado hatujaanza kuzinunua hizo, tungetamani tumalize mic alafu baada ya hapo tuje kwenye stand tukamilishe kuitengeneza nyumba ya Bwana na hatimaye ibada ziendelee mahali hapo. Utanufaika na hizi ibada, manake kila jioni tutakuwa tunaenda live ibada kabla ya kwenda kulala.
Mungu wangu akubariki sana na nikutakie siku njema. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na mfungo mwema kabisa. Amen.